Marefu kwa Mola, watoto wa zamani, maadili nayo waliyashika kwa wazazi, wazazi waliwaheshimu watoto. Watoto wale wa zamani ni wazuri, mtoto ni mtoto tu kwa wazazi.
Hata sisi tulikuwa watoto kama nyie. Mukikusa nona kwa nginya. Sasa chona kuwaheshimu wazazi poa. Akapibona kuwayanjevela. Chungwa nginya khonjora kaya. Ulare huwe kuno kwinje wa. Huwe kuno kwinje so.
Tunaona mtoto wa Nuhu aliona uchi wa babaye, akacheka tena kwa dharau nyingi. Huzuni, watoto wenye heshima wakaenda tena kwa huzuni nyingi, kuhamisha na yule toto pumbavu kaondoka, alipewa mali ya urithi na baba akaenda nchi ya mbali. Kwa nasa mtoto ni mtoto tu, mtoto.
Haleluya.
Mtoto, mtoto wa leo, mtoto heshima kwa wazazi, mtoto heshima iko wapi dada? Kwa wazazi heshima iko wapi kaka? Kwa wazazi dunia imewageuza watoto, wanaenda na mambo ya dunia. Watoto akili tena za shetani zimejaa mioyoni tena za wateka watoto. Na sisi watoto wa Mungu, heshima kwa Mungu wetu tupate baraka.
Ha, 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 ha. Oh, mimi mwenzenu ngoja basi na mimi nionyeshe vijukuu wangu kwamba hata nilipokuwa mtoto kama wao nilikuwaga nafanya vizuri.
Ndio.
Nilikuwaga nafanya vizuri kabisa, nilikuwa na mheshimu Mungu. Hebu wajukuu wangu, njoni bwana, njoni, njoni. Njoni basi. Sipendi kwende sanogo kuimbia Yesu. Ali kwendi huo. Kwendi, kwendi. Mukikuona imeke.
Heshima kwa wazazi, mtoto, heshima kwa wazazi.
Imeke njo. Ali. Jipendi ko sanogo.